Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Nitumie fursa hii kuwakaribisha kwenye mkutano huu wa waandishi wa habari ambao tumeuita hapa. Na nitumie fursa hii pia kuwakaribisha wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans na Watanzania kwa ujumla ambao wanafuatilia mkutano huu live kupitia Azam TV na vyombo vingine vya habari ambavyo vinaruka live. Tuko hapa kwenye hospitali ya Aga Khan na kwa kuanza ningeanza kwa kuitambulisha meza kuu kwa upande wa klabu ya Yanga. Yuko hapa rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, lakini pia ameongozana na mtendaji mkuu wa klabu ya Young Africans Mr. Andre Mtine. Tunao pia wakurugenzi kutoka idara ya sheria na idara ya masoko na mashabiki wanachama Young Africans. Idara ya sheria tunaye Simon Patrick, na idara yetu ya masoko na wanachama na mashabiki tunaye Ibrahim Mohamed. Tunao pia watendaji wengine wa Young Africans kutoka kwenye idara tofauti tofauti. Kwa utambulisho wa meza kuu kutoka upande wa Aga Khan, nichukue fursa hii kumkaribisha Senior Business Development Manager Bwana Olais Lota kuja kutambulisha meza kuu upande wa Aga Khan. Karibu Olais.
Habari za asubuhi wanahabari. Natambulishwa na Ally Kamwe. Wajibu wangu mmoja tu kuwatambulisha wale ambao wapo pamoja nasi kwa upande wa taasisi yetu utoaji. Na nianze na mtendaji wetu mkuu Bwana Sisawo Konteh. He is our Chief Executive Officer, Aga Khan Health Service Tanzania. Lakini pia tunaye mkurugenzi wa huduma za wauguzi au Nurse Director, Miss Aika Mongi. Lakini pia kwa upande wetu tuna mkurugenzi wa huduma za uendeshaji wa upande wa hospitali Bwana Murtaza Mukta ambaye amekaa pale mbele, na pia tuna mkurugenzi wa huduma katika vituo vyetu vya afya nchini Tanzania Bwana Hassan Ali. Nina mkuu wa idara ya biashara, masoko na mawasiliano hospitali ya Aga Khan Mili Rugani. Lakini pia jopo limeambatana na mkurugenzi wa huduma saidizi pamoja na usalama Bwana Athmani Selemani, pamoja na jopo lingine la wanahabari. Upande wetu yupo Geoffrey, lakini pia na Davis pamoja na Nirusha ambaye anatusaidia katika eneo la habari, na wanachama wengine wapenzi na mashabiki wa Yanga ambao wapo ndani ya eneo hili. Baada ya hapo, Ally Kamwe uje uendelee.
Baada ya utambulisho huu mzuri kutoka upande wa Aga Khan na upande wa Young Africans, tumie fursa hii sasa kumkaribisha mtendaji mkuu wa hospitali ya Aga Khan ambaye kimsingi ndio mwenyeji wetu hapa, atueleze dhamira ya sisi kukutana hapa. Karibu.
Thank you very much. Let me start by welcoming the President, Yanga, the CEO, and their very able teams, and my own team on a very special day, a day that is a milestone for Tanzania. We are very proud today to strengthen our association with Yanga in a very formal way as partners in development. This morning we were just chatting and we realized that Yanga is getting to 89 years and Aga Khan is 95 years in the next few months to come in Tanzania. So we are definitely the same in terms of the longevity of our presence in the country. But more important is the mandate that Yanga has and the mandate of Aga Khan to support the youth, support vulnerable populations, and ensure that we are able to complement what the government is doing in almost every sector. We are very proud today, Mr. President, to inform you that the Aga Khan Health Service is a system which is the largest private health system, not for profit, in Tanzania. We have a tertiary hospital which has all services. The only missing services that we are complementing is the cancer service, which is coming to start in few months' time to complement the Ocean Road and other cancer services in the country. That is our newest baby in the hospital today. Otherwise, we have all services, including very dedicated sports services, sports specialists, which are not well utilized. So we are hopeful that this association with Yanga can go beyond Yanga Football Club for others to realize how important it is to get the footballers much more healthier. We've seen multiple times the challenges faced by footballers, and if we have solutions for that, obviously through your leadership, it is quite a very timely idea for us to come together to see how we can complement each other. Apart from the hospital, we have another hospital in Mwanza, plus another 27 polyclinics across the country. So that shows the footprint in Tanzania is big, more in Dar es Salaam, but almost in every city. One of the things that is more exciting to us is that our hospital and our health facilities outside this hospital are accredited, international accreditation. Obviously, hospital is a different accreditation, which is the Joint Commission International. So we have to maintain those standards to ensure patient safety are maintained. But even our health centers are all internationally accredited through the Safe Care accreditation. That tells you the quality of the work that we do, and we would like also to mention that Yanga being the most pronounced club in the country would also be aligned with what we are doing in terms of quality. Yanga has a big fan base. Aga Khan has a big client base. And I'm sure most of our patients are your clients. Formalizing this now brings us to the idea that Aga Khan and Yanga can go beyond what we are doing in our own ways, which we can do together as a partner. This partnership will look beyond what Aga Khan is doing, because when you complement us, we can do more for civil society. When we complement you, it can increase your fan base, but also you can have a lot of support for your fans. One thing that strikes me, and I'm really proud to mention that here today, is Mr. President's affinity to support the fan base of Yanga. Every time we are talking, he's talking about fans. The strength of a club is the fans. If the leader is aligned with the fans, I want to tell all fans and non-fans that Yanga has a very strong support base for fans. So I think that is important, because if this partnership is going to include the fan base to support them in whatever, when fans are healthy, then the club is healthy. When fans are not healthy, then the club is sick. So if leadership of Yanga is considering a partnership that can go beyond the footballers and the management, but the fans, then I think that is a very strategic leadership. Asante sana.
Thank you so much.
Thank you.
Ndugu zangu wanahabari, naomba nirudie machache ambayo ametoka kuzungumza mtendaji mkuu wetu kwa manufaa ya mashabiki wa na wanachama wa Young Africans Tanzania. Taasisi yetu ina mwingiliano au ushabiano mkubwa sana na klabu ya Yanga. Ukitazama Yanga inakwenda kutimiza miaka 89 siku ya Jumapili. Ni tukio kubwa kwa wanachama wa Yanga, mashabiki pamoja na wapenzi. Lakini pia taasisi yetu mwaka huu mwezi wa tatu inaenda kutimiza miaka 95 toka kuanzishwa kwake nchini Tanzania. Tunashare vitu vingi vikubwa ikiwepo ubora katika vitu viwili. Ubora katika soka unazungumzia Young Africans Tanzania. Yaani ubora katika utoaji wa huduma za afya nchini unazungumzia taasisi pendwa kabisa ya huduma za afya nchini, Aga Khan Tanzania. Lakini pia mkurugenzi alisema kwamba ubora utengenezi kwa maneno.
Tuna uthibitisho wa tunasema gold seal accreditation. JCI aliyoitaja ni nembo pekee nchini inayoitambulisha hospitali yetu kama hospitali iliyojikita katika utoaji wa huduma bora za afya, ikiwa inagusa usalama kwa wagonjwa, lakini pia huduma bora kwa wagonjwa pamoja na wale ambao tunawahudumia. Lakini ukiacha hilo, amegusa kwamba tunapatikana katika maeneo mbalimbali ya nchi. Tuna vituo 26, hospitali mbili, hospitali kubwa kabisa ya ngazi ya tatu tertiary facility, lakini kuna hospitali iliyopo Mwanza na vituo ambavyo vimegawanyika katika mikoa 16 ya nchi yetu. Kwa maana hiyo, mashabiki wa Yanga leo hii, wapenzi na wanachama, wana uwezo wa kupata huduma sahihi kwa maana ya ubora kupitia vituo hivi na pia kupitia hospitali zetu hizi mbili. Na lingine ambalo mkurugenzi ametaja ni viwango vya ubora ambavyo viko katika vituo hivyo. Vituo vyetu vyote nchini unavyoviona vina utambulisho maalum wa kimataifa unajulikana kama Safe Care. Na hii inatuweka katika moja ya taasisi ambayo ni bora katika ukanda wa Afrika Mashariki pengine na kati, kwa sababu hospitali ambazo zina accreditation hiyo ni mbili tu. Kwa Afrika Mashariki ziko tatu sasa hivi, kwa Afrika ziko 7. Kwa hiyo utaona kwamba tumejikita katika kimataifa na wetu Young Africans ambao wanajulikana kwa soka bora ndani ya Afrika. Lakini la mwisho kusisitizia ni hili la sisi katika makubaliano yetu haya tunayokwenda kusaini leo, tunatambua kwamba klabu bora ni yenye wanachama wenye afya bora, na sisi tupo kuhakikisha kwamba usalama wa wachezaji wa Yanga, lakini usalama mashabiki na wapenzi wa Yanga unapewa utimilifu katika eneo la huduma bora za afya. Siwezi kusema yote, nisichukue muda mwingi, labda Ally Kamwe uendelee, kama kuna kitu nimeacha utajazia. Najua wewe mzee wa maokoto mengi.
Asante sana Senior Business Development Manager kwa tafsiri nzuri ya kile kizuri ambacho amekieleza Mr. CEO, na naamini kwa nafasi kubwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans watakuwa wameelewa. Kwa fursa hii sasa nimkaribishe Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said kuja kutoa neno kwa upande wa klabu yetu ya Yanga. Karibu President.
Habari za asubuhi wanahabari. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi ya kukutana leo katika siku hii kubwa ya kihistoria. Lakini nichukue pia fursa hii kumshukuru sana Chief Executive Officer, my brother Sisawo Konteh from Aga Khan, with all the leaders of Aga Khan that are here today. Thank you very much for making this happen. Nichukue pia fursa hii kumshukuru mtendaji mkuu wa Klabu ya Young Africans Andre Mtine pamoja na watendaji wote ambao wameambatana. Kwa kipekee kabisa, ndugu wanahabari, leo tumekutana hapa kwa jukumu moja la kusaini makubaliano kati ya Klabu ya Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa taifa letu la Tanzania, pamoja na taasisi kubwa ya afya barani katika taifa letu la Tanzania, lakini pia duniani, la Aga Khan. Taasisi kubwa hizi mbili leo zinakutana pamoja kusaini makubaliano ya partnership ya kimahusiano. Makubaliano hayo yatakayokwenda kuwa na faida kubwa zifuatazo. Ya kwanza ni kujenga afya bora kwa jamii yetu kwa ujumla, kwa kuwa na programu kadhaa zitakazoweza kuleta elimu ya afya kwa wananchi, wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans, lakini pia taifa kwa ujumla. Wote mnafahamu ukubwa wa klabu ya Young Africans katika kuleta msukumo wa kijamii, especially kwenye maendeleo ya jamii. Na moja katika eneo muhimu ambalo kwetu sisi tumeliona ni eneo la afya. Na kama hatutakuwa na wanachama na taifa ambalo halina afya, hata maendeleo ya michezo kwenye taifa letu, lakini maendeleo ya taifa kwa ujumla hayatakuwepo. Kwa hiyo tuliona tutengeneze partnership hii ili iweze kutupa sisi nafasi ya kubeba ajenda za kiafya zitakazoweza kuinufaisha jamii. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili katika makubaliano yetu haya ni mahusiano yatakayofanya wachezaji na Klabu ya Young Africans kuhudumiwa katika hospitali hii ya Aga Khan. Tunayo taratibu kubwa kila mwaka ya kufanya medical examination kwa wachezaji wetu ambao ni mandatory kisheria na kanuni za mpira kushiriki michezo wakiwa na afya yenye utimilifu, na taasisi ya Aga Khan ndiyo itakayobeba dhima ya kujali afya za wachezaji wetu kuanzia hivi sasa. Eneo la tatu ambalo litakwenda kujenga mahusiano katika mkataba huu ni eneo la afya ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans ambao ni halali kwa maana ya wanachama waliolipa ada zao. Hili ni eneo muhimu sana. Nafikiri mkurugenzi pia ameligusia kidogo kwenye discussion yetu wakati tunatengeneza partnership hii. Tuliweka umuhimu mkubwa wa kuhakikisha wanachama wetu wanapata kipaumbele. Na hivi leo niseme sasa proudly kwamba mwanachama wa klabu ya Young Africans atakayekuwa na kadi yake ya wanachama wa Young Africans ambayo ni hai ataweza kutibiwa katika hospitali zote zilizotajwa hapa za Aga Khan kwa punguzo la bei. Kutakuwa kuna special consideration ya punguzo la bei kwa mwanachama wa klabu ya Young Africans. Na niseme tu punguzo la bei litakuwa litaendana na matumizi ya huduma ambazo wamezipata pale katika kituo hicho. Kama tulivyosikia, Aga Khan wana hospitali kubwa mbili hapa Dar es Salaam ambayo iko tuko hapa kwenye jengo hili, na Mwanza ambayo imepelekwa sasa hivi kuwa na hadhi ya kuwa hospitali ya afya 27 across the country. Mwanachama wa Young Africans, nenda katika kituo chochote cha Aga Khan kilichokuwa karibu na wewe, pata huduma, na wakati kabla hujalipa bili yako, onyesha kadi yako ya Young Africans, utapata punguzo la gharama ambazo utakuwa umezitumia kwenye matibabu hayo. Hii ni faida kubwa kwa wanachama wetu. Tunataka wanachama wenye afya, lakini hakuna mtu anaweza kuzuia maradhi. Maradhi ni haki ya Mungu, ameipeleka kwa viumbe wake wote. Kwa hiyo tunapopata changamoto ya kiafya, wanachama wa klabu ya Young Africans, sasa kimbilio lenu ni Aga Khan Hospital, na mkifika pale mtaweza kuhudumiwa, na ziada ya hapo mtapata punguzo katika gharama zenu. Liko swali ambalo linaweza tukajiuliza tukasema, wote tunafahamu if you're talking about health services across the country, taasisi namba moja ukitoa hospitali zetu za serikali ambayo inaheshimika kwenye eneo la afya ni Aga Khan. Hakuna mjadala kwenye hilo. Kama ilivyo kwenye ubora wa football, hakuna club kama Young Africans hivi sasa. Sasa inapofikia wakati huo, watu wanaweza wakasema inakuwaje Aga Khan tunaifahamu kama ni taasisi bora ya afya, lakini taasisi hii ina gharama kubwa za kigharama. Yaani wote pia tunafahamu kwamba Aga Khan kwenye picha kubwa ni hospitali ghali. Nataka niwatoe wasiwasi wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans. Aga Khan wamekuja na concept tofauti hivi sasa. Hapo zamani wakati wakiwa na hospitali moja kubwa, kweli ilikuwa ni expensive. Lakini sasa wamekuja na categories kadhaa za hospitali. Leo Aga Khan ipo maeneo ya Tandale. Leo Aga Khan iko Mbagala. Leo Aga Khan ipo Kigamboni. Maeneo ambayo naweza kusema sio yenye uwezo mkubwa wa kubeba gharama za kimaisha. Na concept hii Aga Khan walioanzisha inakwenda kuwafikia watu hao katika maeneo husika, na wamefanya research kujua lifestyle ya watu hao katika hayo maeneo wanaojenga hospitali, uwezo wao wa kifedha. Kwa hiyo Aga Khan iliyokuwepo Mwananyamala au Tandale, gharama zake haiwezi kuwa ni sawa sana na Aga Khan headquarter. Lakini kitu kizuri ambacho nimejifunza ni kwamba Aga Khan kuna circulation au rotation ya specialist. Kwa specialist anaweza kuwa hapa headquarter leo, kesho akamkuta yuko Tandale. Lakini kitu kizuri ni kwamba gharama utakayochajiwa hapa Aga Khan kama headquarter haitaendana na gharama utakayochajiwa ukiwa pale Tandale. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi wanachama. Tukiona kituo cha Aga Khan kwenye eneo husika, tutambue ya kwamba eneo hilo linaendana au Aga Khan katika eneo hilo gharama zake inaendana na maisha ya watu waliokuwa kwenye eneo hilo. Lakini kitu kizuri, huduma zao zinabaki kuwa katika standard ile ile. Huduma utakayopata Aga Khan headquarter utakwenda kuipata Kigamboni, utakwenda kuipata Mbagala, utakwenda kuipata Tandale. Kwa ndugu wanachama, tusihofie sasa gharama za Aga Khan tutakapokuwa tumeiona. Lakini la pili, tusisahau punguzo ambao tunakwenda kulipata kutokana na huduma tutakazozipata hapa. Na niwathibitishia kwamba huduma hizo zitakuwa bora kama jina la Aga Khan lilivyo, na sisi pia tuhakikishie Aga Khan Hospital ya kwamba wanachama wetu ni wasikivu watakapopata ujumbe huu Siku ya pili watakwenda kupata huduma Aga Khan. Lakini ziada ya hapo, nichukue fursa hii pia kusema hii ni moja katika faida kubwa ambayo mwanachama wa Young Africans anaipata. Tunaposema wanachama wa Young Africans walipe ada zao na kujisajili kuwa wanachama, hilo ni eneo moja la kuisaidia klabu yao kwenye maendeleo. Lakini sisi pia viongozi tunafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani ya uwanachama. Usiwe mwanachama ambaye tu unalipa ada, hakuna benefit nyuma ya uwanachama wako. Tunataka tujenge benefits nyuma ya kuwa mwanachama wa Young Africans. Na hili la leo ambalo tunaenda kulisign la kupata huduma ya afya kwa punguzo, maana yake ni faida kubwa kwa mwanachama wetu. Tunakujengea thamani ya kuwa mwanachama wa Young Africans. Tunataka tutengeneze mfumo ambao mwanachama ataweza kuinufaisha klabu yake kwa kulipa ada, lakini in exchange to that, kitendo chake cha yeye kuwa mwanachama wa Yanga aendelee kunufaika na huduma au partnership ambazo Young Africans inazitengeneza. Tungeweza kuishia tu kupata huduma ya viongozi au wachezaji wa klabu ya Young Africans kuhusiana na hii partnership ya Aga Khan, lakini tumekwenda mbali kuhakikisha wanachama wetu nchi nzima wananufaika na partnership hii. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanachama wa klabu ya Young Africans kulipa ada zao, na wale ambao hawajawa wanachama waanze kuona thamani sasa ya kulipa ada yao. Nikisema katika hali ya kawaida ada yako ni shilingi 24,000 kwa mwaka, umeenda kuijenga klabu yako, lakini 24,000 hiyo ni punguzo huduma utakayopata kwenye hospitali ya Aga Khan. Kwa nini sasa usijenge klabu yako na upande wa pili ukapata huduma ya punguzo ya huduma za kiafya? Na sio tu hivyo, niwathibitishie wanachama tutaendelea kujenga partnership kubwa zaidi ya hii zitakazokuja ili zimfanye mwanachama aendelee kunufaika kuwa mwanachama wa klabu ya Young Africans. Mwisho, nichukue fursa hii kuwapongeza sana Aga Khan. You guys are doing very well. The establishment of 95 years is not a joke. And you've been consistently doing very well in terms of providing a better healthcare in the country. And you are, naweza kusema ni kimbilio la watu wote inapofika eneo la afya. Na hivi karibuni Aga Khan Hospital itazindua jengo lake jipya la kansa. Kama alivyosema mkurugenzi, ndio eneo peke yake ambao walikuwa hawatoi huduma hiyo. Sasa watakwenda kufungua huduma ya kansa ambayo jengo lake tutaliona next to the main building inajengwa, na ni sehemu ambayo inaenda kuisaidia serikali ya Tanzania katika Wizara ya Afya na huduma za kiafya ambazo zimekuwa ni challenge katika taifa letu. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwapongeze Aga Khan kwa expansion ambayo mnaifanya, na hii ni huduma kwa Watanzania. Mkurugenzi amenigusia akisema kwamba eneo hilo la kansa linalojengwa itafungua milango kwa watu wote. All the patients in Tanzania should be treated under that roof, regardless of the cost of hizo gharama za kansa na matibabu mengine. Niwapongeze sana Aga Khan, na sasa tuko tayari kwa ajili ya kusaini mkataba. Asante.
Thank you so much.
Thank you.
Asante sana President wa Young Africans Engineer Hersi Ali Saidi. Naamini kila mwanachama wa klabu ya Young Africans wakati huu uso wake utakuwa umejawa na tabasamu, akijivunia na akijipongeza kwa uongozi mzuri ambao klabu yetu uko nao, kuhakikisha kila inapoitwa leo basi unakuwa wabunifu kuhakikisha wanachama tunanufaika. Ndugu zangu wanachama wa klabu ya Young Africans, hii ni faida ya moja kwa moja ya wewe kujisajili kuwa mwanachama wa klabu ya Young Africans. Amezungumza vizuri hapa rais wetu Engineer Hersi Said kwamba sasa hivi mwanachama wa Yanga ukiumwa popote pale ambako utaiona au utakiona kituo cha Aga Khan, ingia ukiwa na kadi yako na utakwenda kupata punguzo kubwa la bei kuhakikisha afya yako inakuwa timamu. Na rais amegusia hapa kuna vituo zaidi ya 27 Tanzania nzima ambavyo Aga Khan wako navyo, na akataja baadhi hapa Tandale, akataja Mbagala. Nitumie pia fursa hii kuambia ndugu zangu wa Sinza na Tabata, tumepata sehemu ya kuamkia. Ukilala usiku mambo yakiwa mengi, kichwa kinauma, umeamka, ukiona supu haijafanya kazi, chukua kadi yako ya Yanga, nenda Aga Khan, utapata huduma ya haraka na utakuwa sawa. Kwa maneno hayo mazuri, sasa tunakwenda kwenye zoezi la kusign contract hii, na chukue fursa hii kuwakaribisha walioandaliwa kuleta mikataba hii, mwanasheria wa klabu ya Young Africans Simon Patrick na mwakilishi kutoka Aga Khan. Yes, karibu. Yes. Yeah. Okay. Yes, kinachoendelea sasa ni zoezi la kusaini huu mkataba kati ya hospitali ya Aga Khan na klabu ya Young Africans. Mkataba huu ni wa miaka miwili, ndugu zangu waandishi wa habari na wanachama ambao mnafuatilia live sasa hivi kupitia Azam TV. Ni contract ya 2 years kati ya Aga Khan na klabu ya Young Africans. Kuna raha Bwana Juma Ayo, ukiwa unakwenda hospitali unaulizwa how do you feel? Uulizwi kama leo uji umepita. Aga Khan maswali ya uji umepita hakuna. Kuna maswali professional, how do you feel? Kwa mwana Yanga sasa hivi ukiwa na kadi yako una watu wa kupetipeti wewe na ugonjwa wako, hakikisha unapona haraka. Na hiyo ndo kazi ya Aga Khan. Mpaka uwe Yanga. Benefit hii ni kwa mwanachama wa Yanga, tuiweke hii clear kabisa. Ukiona upo timu nyingine unaumwa, utapambana na hali yako. Ila kwa mwana Yanga ambaye ana kadi, sasa Aga Khan imekufikia. Tunasema taasisi namba 1 kwa ubora kabisa wa tiba hapa Tanzania, hospitali ya Aga Khan ipo na Young Africans. Kwa hiyo mwana Yanga sasa hivi usiwe na wasiwasi kabisa.
Naam, hayo ndio ambayo yanaajiri wakati Young Africans wakisaini mkataba wa miaka miwili na hospitali ya Aga Khan ambayo itakuwa ni mshirika wa Young Africans kwenye masuala ya afya kwa mkataba huo wa miaka miwili, lakini pia achilia mbali Young Africans, lakini pia na wanachama wa Young Africans wanaingia kwenye nafasi ya kunufaika na matibabu kwa punguzo kwenye hospitali za Aga Khan ambazo ziko katika maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Vituo zaidi ya 27 ama vituo 27 ambavyo vipo nchini Tanzania basi vitaweza kuhudumia mwanachama hai wa Young Africans, ambapo ukienda na kadi yako kwenye kituo chochote cha Aga Khan ama hospitali yote ya Aga Khan basi utaweza kuhudumiwa kwa punguzo maalum. Hivyo ni swala la wewe na kadi yako ya wanachama ya Young Africans uweze kushuhudia kila ambacho kitaweza kukupatia furaha. Ni afya pekee, na Aga Khan wameweza kubeba jukumu hilo kwa wanachama wa club ya Young Africans. Sasa hiyo ni jezi ambayo inakabidhiwa kwa mtendaji mkuu wa Aga Khan hapa nchini Tanzania, na unaweza ukashuhudia Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said akiwa pia na mtendaji mkuu wa Aga Khan wakishikana mikono, lakini pia ni baada ya mikataba hiyo kusainiwa. Nilikuwa naye Pascal Charles pamoja na Michael Fidel. Kwa uchache kidogo tunafunga funga haya ambayo tulikuwa tuko nayo hapa. Mambo ya afya na mpira ni vitu ambavyo vinaenda sambamba, kama ambavyo nilimwambia Rashid kwenye mambo ya ng'ombe na mpira wa Tanzania.
Ng'ombe na mpira Tanzania.
Sasa afya na mpira yani ni vitu ambavyo haviachani. Wachezaji watanufaika, mashabiki watanufaika. Neno sekunde chache kabla tujafunga hiki.
Kwanza ni mkataba mzuri kwa mantiki ya kwamba wanawapa sababu mashabiki na wapenzi wa Yanga kwa nini waendelee kujisajili. Yaani wanakupa sababu ya kwamba ukijisajili ukawa mwanachama ukawa na kadi ya Yanga, ndani ya hiyo kadi kuna fursa hii ambayo utaipata ya kuweza kupata punguzo ukienda kutibiwa.
Punguzo. Sawa. Pascal Charles.
Yeah, kwa sababu inasogeza karibu zaidi wanachama wa Yanga, mashabiki na viongozi wao pamoja na timu nzima kwa ujumla.
Okay.
Matibabu wakienda kwenye hospitali za Aga Khan wanapata matibabu vizuri.
Sawa, kwa muda wote ulikuwa nami Mangasore Edward. Tunamaliza hivyo na nikwambie kama ambavyo amesema Ally Kamwe, kama supu haijafanya kazi, wewe chukua kadi yako ya wanachama, nenda kwenye hospitali yoyote ama tawi lolote la Aga Khan uweze ukapate huduma. Bye, na tukutane tena panapo majaliwa.